Madhara ya hormonal imbalance ikiwa haitatibiwa.
What?
La kwanza ni matatizo ya uzazi, ugumba, yaani kukosa mtoto. Mara nyingine hatari ya mimba zinakuwa zinatoka mara kwa mara. Okay? La tatizo jingine ni magonjwa. Kivipi? Hapa kuna uwezekano ukawa umeongeza chance ya wewe kupata kisukari, magonjwa ya moyo au muda mwingine osteoporosis, yani mifupa inakuwa very brittle, yani rahisi kuvunjika. Ishu nyingine ni mabadiliko ya mwili. Hapa mtu ataongezeka uzito na mwili wake utakuwa na mafuta sana. Lakini ishu nyingine ni matatizo ya kisaikolojia. Hapa mtu atapata depression ya hali ya juu, sometimes anxiety, wasiwasi. Na mimi niko tayari kuungana nawe katika safari hii ya kulimaliza hili tatizo. Ikiwa unajihisi una changamoto hiyo, unachoweza kufanya ni kuwasiliana nami kwa nambari za simu nilizokuwekea hapo juu. Nitakueleza vizuri juu ya sababu na wapi ulikwama na au nini ulichofanya kilichopelekea wewe kupata tatizo hili, na kisha nitakupa dawa ambayo itamaliza kabisa tatizo.